Ambia viongozi wa bodaboda juzi wa mkoa na wilaya kwamba kama mnataka tushirikiane, na mimi niko tayari, lakini ajenda yangu namba moja, lazima tupambane zile hela zetu milioni 300 ziweze kurudi ili zikawasaidie hawa bodaboda. Na tupambane kwa sababu ushahidi upo. Zile hela hawajachukua kesh, wameenda kuchukua kwenye account. Ukienda kuchukua bank statement, waliochukua fedha wanajulikana kwa majina, wameweka mpaka namba zao za NIDA, na taarifa tulizokuwa nazo sisi hawajafa, wako hai. Kwa nini hawapatikani? Kwa nini hawakamatwi? Kwa nini hawapelekwi mahakamani? Kama kuna mtu anawalinda ni nani na kwa maslahi gani? Na mimi nimewaahidi viongozi wa bodaboda, haki ya Mungu, niko tayari hata kulipia mwanasheria tujue mwisho hizo fedha ni nini. Na nyie bodaboda msikubali, kwa sababu hilo ni jasho lenu. Mara baada ya kwenda kuzitafuta kule, tukafungua account, mkarejesha mle, toka zilivyoingia kwenye account zile fedha tena si aliyezitafuta, ni za kwenu nyinyi bodaboda wa jiji la Arusha. Kwa hiyo msipewe maneno ya kitapeli tapeli na siasa. Wapige siasa, lakini bottom line tunataka fedha zetu. Sababu haya mateso tunayoyapata leo, tungekuwa na zile OCD yasingekuwepo. Mimi nikuombe na kufahamu, najua ni mchapakazi, ni mtu wa kupenda haki na ni mfuatiliaji. Wale wote walioshiriki, nimesikia wengine wanampaka madaladala, wengine wana makosta, wengine wameiba hizo hela wameenda kujenga manyumba. Huyu Akibu Msemo pamoja na vurugu vurugu zake, lakini mnyonge mnyongeni haki yake, alijitahidi sana kuwafuatilia, lakini alikuwa hapati ushirikiano ndani ya serikali. Mpaka tunajiuliza kunani? Kwa mimi nikuombe OCD kwa kweli, kwa kushirikiana na vyombo vingine kama TAKUKURU na nani, hawa watu wakishapatikana, nataka niwaambie hizi hela zitarudi. Na hela zikirudi, hata wale ambao waliwasaidia hawa bodaboda, kwa sababu leo ukienda kuongea na mtu, bwana kuna jambo la bodaboda, nakwambia ndio wale ambao waliiba hela zetu, ndio wale ambao hivi, ambao sio taswira nzuri. Mimi hili jambo kwa kweli, na mwenyekiti unakumbuka na msemo unakumbuka, niliwaambia kama kuna kitu kwa kweli nataka tushirikiane, ni tupambane tuhakikishe hizi hela zinapatikana. Hapa katikati porojo zilikuwa nyingi, hadithi zilikuwa nyingi, zile zilikuwa ni siasa, na kwa sababu mimi ni mwanasiasa, roho yangu ni ngumu, na huwa naamini ukweli una tabia ya kuishi, na huwa naamini kwamba uongo unakwenda kwa lifti, ukweli unapanda ngazi, unakwenda polepole, unachelewa, lakini kila hatua unayopiga ni hatua ya uhakika. Twende kulia, twende kushoto, tuongee habari yoyote, lakini the bottom line tunataka pesa zetu. Na katika hilo jambo mimi niseme kabisa niko serious OCD. Kama basi hakuna mawakili wa serikali wa kusaidia, mimi niko tayari kulipa gharama za wakili mpaka tuone mwisho wake. Hatuwezi kuzidiwa nao matapeli wachache. Na zikipatikana zitaingia kwenye mfuko wa bodaboda, tutautunisha, tutaondoa zile changamoto ndogo ndogo ambazo tuko nazo kila siku.